Namna moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Kakamega ambapo askofu wa ama mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amepinga hatua ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA ya kutaka mkulima kukatwa ushuru kabla ya miwa yake kuchukuliwa na wenye kampuni za kusaga miwa. Nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde na Bwayo akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Kulingana na Khamala, sheria hiyo mpya itawanyanyasa wakulima wadogo wadogo na kutaka KRA kuangalia upya na kuondoa sheria hiyo.
Sema lazima tulipe ushuru ndio tujitegemee. I don't dispute that, kwa sababu kila nchi ambayo imeendelea they tax their people and their people are honest to pay taxes. It's even biblical. But sekta ya miwa is ailing. Sekta ya miwa iko na challenge kubwa. Watu hao unaona ndio wale watu maskini, wale watu wa chini ambao tunataka tunusurishe kutoka kwa umaskini.
Akizungumza katika shule ya Ichina kwenye eneo bunge lake baada ya kufungua madarasa yaliyojengwa na hazina ya CDF, mbunge huyo vilevile ametaka serikali kuu na zile za ugatuzi kushirikiana na kutatua matatizo yanayokumba sekta ya afya nchini, akiitilafiana na wale wanaotaka waziri wa afya kung'atuka.
So we want government, both national and county governments, to take charge and resolve na wapatie madaktari yale mambo wanataka. Mambo ya impeachment motion ya kuimpeach waziri, mimi niko tofauti. Nasema kufukuza bibi sio kupata suluhisho kwako mwanaume. Sasa wale wanasema uimpeach waziri kwa sababu ameshindwa health, na mimi ni memba wa kamati ya health ya bunge. Kama kuna ministry imebeba makateli ni hiyo ya health.
Wakati huo huo, Khamala amemtaka kamanda wa polisi magharibi mwa Kenya kuhakikisha kuna usalama wa kutosha kwa seneta wa Busia Okiya Omtatah, akisema kuwa si vema katika karne hii viongozi kuvamiwa, akikashifu uvamizi huo.
Ambayo imeanza kutokea Kenya si mambo mzuri. Okiya Omtatah, seneta wa Busia, tunasikia watu walienda kumteka nyara, na mimi ninaomba regional commander wa Western apatie Omtatah security, Nairobi wapatie Omtatah security, because bad people can do something, ndio lawama iende kwa mtu. Unajua kama usikizani na jirani, mtu anaweza toka tu mbali akuja afanye kitu mbaya kwa boma yako, ndio waseme kwamba huyo jirani ndio amefanya. So mambo hiyo, Omtatah pewe usalama na intimidation in 2024 haina maana.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.